Kama unadhani jua la soka linachomea tu Ulaya, basi pole yako, hujaona mengi. Endelea kuizunguka dunia, maana kule Lusaka, Zambia lilizaliwa jembe lililotunzwa kama dhahabu kwenye hazina ya taifa, kisha likavuka mto Zambezi na sasa linapiga kazi pale Msimbazi. Huyu si mwingine bali ni Joshua Mutale, kiungo mahiri ambaye sasa anapuliza hewa ya Kariakoo akiwa na Simba Sports Club, huku ndoto yake kubwa ikiwa ni kuacha alama isiyofutika kwenye vitabu vya historia ya soka barani Afrika. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 24 Januari ya mwaka 2002, dunia ilipata ingizo jipya la mtoto Joshua Mutale kule Lusaka nchini Zambia. Tokea akiwa na umri mdogo alionekana kuwa si mtoto wa kawaida, kwani miguu yake ilizungumza lugha ya soka kabla hata hajaanza kuandika jina lake darasani, na taratibu aliibuka mitaa ya Lusaka akiwa na kipaji kilichovutia macho ya makocha wengi wa vijana. Wakati watoto wenzake walikuwa bado wanatafuta viatu vya kuchezea mpira, Mutale alikuwa tayari anang'ara kwenye mashindano ya vijana, akipewa majina kama The Controller kutokana na jinsi alivyoweza kumiliki kiungo cha kati kwa weledi na utulivu mara zote. Safari yake ya soka ilianza rasmi kwenye klabu ya Kabwe Warriors na Power Dynamos, moja ya timu kongwe zenye heshima kubwa nchini Zambia. Huko ndipo alipopewa nafasi ya kuonesha jeuri yake ya soka kila alipoingia dimbani. Alibadilisha timu kama Church Boy anavyobadilisha midundo kwa kinanda kanisani. Kwake kila pasi ilikuwa ya maana na kila goli lilihusisha miguu yake. Hakuwa kiungo tu, kwa hakika alikuwa injini na moyo wa timu. Joshua Mutale ni aina ya mchezaji ambaye haulazimishi watu wamsifie, bali sifa zinamfuata zenyewe. Anajua wapi apunguze kasi na wapi alibebe shambulizi. Pasi zake ni kama sindano, zinalenga moja kwa moja mishipa ya ushindi na kuacha mlinda mlango akiwa amepigwa butwaa. Uwezo na nidhamu yake uwanjani vinamfanya kuwa mmoja wa wachezaji wanakuwa kisoka kila uchao. Kwenye kila mechi Mutale ni kama fundi umeme anayeleta mwanga wa matumaini wakati wa kiza kinene. Anacheza kwa kujiamini kana kwamba dunia imesimama kumtazama yeye, jambo linaloonyesha alikuja kwa kukusudiwa na si kwa bahati mbaya. Kuingia kwake Msimbazi kulileta ladha mpya. Wale wanaopenda soka la kisasa walishangilia na wote waliokuwa na mashaka naye sasa humshangilia kwa furaha kila aingiapo dimbani. Anapovalia jezi nyekundu na nyeupe analeta matumaini na ndoto mpya kwa mashabiki wa Msimbazi. Muchas gracias mi hermano, merci beaucoup Joshua Mutale. Jina lako si jina tu, ni ahadi ya kizazi kipya cha wanasoka wa Kiafrika wenye nidhamu, akili na kipaji. Imeandikwa na Bakari Chimpanga na kusoma kwako na Khamis Twahiru. Shukran Berber.